Ishara ya ushindi kwa Watanzania ambao wanapenda mazoezi na pia vile vile kwa Watanzania ambao wanapenda michezo. Na watakaoshiriki katika zoezi letu hili ni Maulid Kitenge na dada Salama Jabir, ndio ambao watakaotukatia utepe wa branch hii ya JUSTFIT Sports Gear. Makofi tafadhali jamani. Makofi tafadhali. Asante, karibuni sana ndani jamani.
Habari, uko salama?
Salama, niko salama.
Niambie Watanzania, wadau wa michezo kwamba nini ambacho kwa kinajiri hapa katika duka la JUSTFIT.
Leo kilichokuwa kinajiri hapa ni uzinduzi wa branch mpya ya JUSTFIT Sports Gear hapa Mbezi Beach Rainbow, ambao ni branch ya 4 sasa tangu tuanze biashara hii ya uuzaji wa vifaa vya michezo hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tuliwaalika wadau wa michezo, wadau wa mazoezi, wateja wetu, mashabiki zetu ambao wanatuunga mkono kwa nyakati zote, tuje tujumuike nao leo katika uzinduzi wa branch hii ambayo itaweza kuwa ndo branch kubwa kuliko branch zote ambazo tangu tumeanzisha biashara hii.
Okay, wadau wa michezo mbalimbali wameonekana hapa, mastaa, watu maarufu pia wameonekana hapa. Kitu gani ambacho mlikizingatia sana katika kuandaa duka hili?
Yaani kwenye duka hili tulizingatia mahitaji ya ukanda huu kwanza wa Mbezi Beach. Kuanzia Mbezi Beach, Salasala, Boko, Bunju, Ununio, tunaona watu ambao wanapenda sana mazoezi, wanapenda michezo, kwa hiyo tukaona kuna haja ya kuwasogezea huduma. Badala ya kuja Mlimani City, kuja JUSTFIT Kijitonyama, tukaona tuwasogezee huduma hapa hapa Mbezi Beach ili kuwapunguzia usumbufu. Lakini pia tuliona mwitikio wa Watanzania katika michezo na mazoezi umekuwa mkubwa sana sasa hivi. Tukaona tuongeze branch nyingine maeneo ya hapa ili tuendelee kufanya biashara kwa ukaribu zaidi na watu wetu.
Mimi pia ni mtu mmoja ambaye pia anatumia vifaa vya JUSTFIT. Wakati naenda maduka ya JUSTFIT ya Mlimani City, sijaona vitu ambavyo mmeviongeza hapa. Kuna uwanja wa tennis, table, kuna basket. Vile vitu ile creativity nani alifanya?
Creativity kama timu yote ya JUSTFIT ilikaa, lakini ukiangalia kwa Mlimani City ile branch ni ndogo. Kwa hiyo huwezi kuweka vikorombwezo vingi sana kutokana na location yenyewe. Lakini hapa ni pakubwa kama mlivyoona. Ndio branch ambayo ina floor mbili, ground floor na first floor. Na Kijitonyama pia ni branch kubwa, na unakuta kuna table tennis, kuna basketball pale inakuwepo. Huku tumeongeza ni creativity ya kibiashara, lakini pia kujaribu kuonyesha kwa wateja kwamba sisi kila kitu kinachohusiana na michezo tuna deal nacho.
Kwa Watanzania unawaambia nini kuhusiana na JUSTFIT?
Watanzania kama wanahitaji kufanya mazoezi, kufanya michezo, lazima wavae vitu genuine vya mazoezi. Mazoezi yanahusiana na afya. Kwa hiyo usije ukasema umenunua kiatu bila kupata maelekezo sahihi. Hapa sisi JUSTFIT tuna vijana ambao wako well trained kwa mwelekezo. Unaweza ukaja hapa unataka kununua kiatu, utaulizwa cha kukimbia au cha kuendea gym, kwa sababu unavyoenda labda gym kwenye treadmill kuna viatu vyake, unavyokimbia kuna viatu vyake, lakini huko barabarani unakwenda tu unanunua, unaona raba, unajua hii ni ya kukimbia. Hilo la kwanza. Lakini sisi pia tunapata training kutoka kwa Adidas, kutoka kwa Puma, kutoka kwa Reebok, mara kwa mara wanatualika, wanafanya nini. Kwa hiyo tunakuwa tuko very very update kuhusiana na masuala ya michezo na mazoezi, na sisi ndo tunakuja kuyaleta kwa wateja wetu. Kitu ambacho tunachowakumbusha, unapotaka kufanya mazoezi lazima uzingatie afya yako. Na kikubwa proper gears ambazo sisi ndo tunazo hapa.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.